Inanuka, mwili wake una manundu manundu. Hawadudu kipindi kama hichi cha mvua mvua, ukikaa magharibi akikupita unafanya nini? Unasema kidonda hicho shapita. Huyu ndio huyu mdudu ambaye ninamzungumza. Sasa alimkutia siku moja sahaba mdudu, kumkutia akamtazama ile maumbile, akaanza kumtia dosari, akasema, we mdudu, umbile lako chafu na harufu yako ni chafu, una maana gani kukaa katika ardhi yetu? Kahisi anazungumza na mdudu hasikii, kumbe kinyume nyume. Basi amekaa miaka ayyam, si katika siku mizunguko yake alikuja kupatwa na kibamba au mwiba katika mguu wake, akafanya kidonda ambacho kwa sasa kinaitwa kidonda ndugu au kensa, eh? Nyuma kidonda ndugu, sasa hivi kensa. Nimekuwa na neno la Kiswahili alifai, nimepata la Kizungu kensa. Kwa hiyo kidonda kile maka nzima wakashindwa kumtafutia tiba, kile napoenda hajapoa. Si katika siku yule bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Jibril anamwambia huyo amefanya kosa moja mbili tatu. Kuna siku kamuona kiumbe wa Mwenyezi Mungu harufu yake mbaya, alafu mwili wake manake kwake hakumpendeza, akaanza kumtia dosari. Kwa hiyo ndio kunako dawa yake hiyo. Akaitwa na Mtume akaambiwa, mtafute huyu khumfusa, ukishampata mdudu muue, ukishamua kifo sahihi, kwa sababu kumua mdudu kwa moto haifai. Unataka dawa, umeambiwa mtafute chura ndio dawa yako, usende mtia nini moto, mtafute kifo kinachokuwa ni kifo. Kuua kwa moto aliruhusiwa ni Allah peke yake. Sasa akamuua yule mdudu, kumuua akaambiwa, ukishamuua mchome huyu, ilo jivu lake makaa yake ndiyo nini dawa yake. Basi akamtafuta yule yule alimwambia vipi, haina maana hata kubakia katika ardhi hii. Akamuua, akamtia moto, alafu kumchoma jivu lake akidatia katika kidonda ndugu. Ukienda kwenye vitabu vya tiba, hii ni dawa ambayo mpaka leo haijapata mpinzani. Huyu mdudu mali sana huyu. Tupo hapo.
Huyo mdudu mali,
Huyu mdudu mali manake ni dawa ya vidonda ambavyo vimeshinda tiba mpaka kesho manake. Pate ule unga wake tia katika nini? Katika kidonda. Basi akamtafuta akafanya hivyo, kidonda akafanya nini? Kapoa.
Huyo mdudu anaitwa nani?
Kiswahili wale sijui inaitwa vipi, lakini alama yake akikupita si vijambisi, vijambisi vile vidogo, huyu mbele lake kidogo kubwa, alafu ana manundu manundu katika mwili, lakini akiruka hivi basi anakuachia harufu mbaya kweli kweli.
Ndio.
Ndio huyo khumfasa khu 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 kwa kha.
Ko khum.
Tayib. Wana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'aman, Mtume hajapata hata siku moja kukitia dosari chakula, kukitia aibu chakula. Akipewa chakula ini ishtaha, akiwa anakitamani, akalahu, anakila, wa in karihahu, na kama atakichukia basi tarakahu, anakiacha. Na ndio maana kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kapelekewa nani? Kenge. Lakini wenzetu wa upande wa pili bara wanamuita nani? Euro, sijui nani euro. Ngambia euro kula kenge kwa haramu, lakini kula nani? Kula euro. Allahu a'lam kuna tofauti ya euro na kenge. Mtume sasa akapelekewa huyu kenge kwenye meza yake, msosi wa nguvu manake. Mtume akasema simtaki. Haramu ya Rasulullah, sijasema, nilisema mimi vipi?
Simtaki.
Simtaki. Masahaba wakamla kenge mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sunna kula kenge? Haram. Si haram, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam halitofanywa jambo mbele yake hata makruhu akalikalia kimya. Na ndio maana tunapata sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kusema kwake sheria, Mtume kukaa kimya kwake pia ni nini? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuona tunafanya jambo halafu akakaa kimya, jambo hilo lifanywe, kwa sababu Mtume katika maisha yake hakuridhika hata kufanya makruhu tu, anafanya nini? Anakataza. Tayib.
Huraira mwingine huyu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, anatuambia wailun, adhabu kali, ole wao, lil aqabi minan nar, wenye kubakisha mabaka miguuni motoni. Aqbu tunajua sote kwamba ni macho yale ya miguu na mabonde yale katika miguu, kifundo cha miguu pembeni yake pana nini? Pana kile kibonde kile. Kwa hiyo watu wanapotia udhu wao, wanapooga lazima wafanye nini? Wapeleleze sana sehemu zile. Hadithi hii wengine wanachukulia vingine, wengine wale ni aqab, manake walitafsiri kwamba ole wao wenye kuvaa ngozi kafika wapi? Katika visigino, kinachozidi wapi? Motoni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man jarra thawbahu khuyala,